Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha kwenye tukio hili fupi la kuelezea kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano mkubwa wa sherehe ya Injili utakaoambatana na miujiza, uponyaji na ishara. Na mkutano huu umeandaliwa kwa ushirika wa CPCT pamoja na huduma ya SOS chini ya mtumishi Johannes Ambriza ambaye tuko naye hapa. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha Watanzania wote ambao wanatazama na wanasikia habari hii. Tutakuwa hapa kwa siku 5 kuanzia kesho na mpaka Jumapili saa 9 alasiri mpaka saa 1:30 jioni. Tutamuona Mungu anayewapenda watu na Mungu anayewahurumia watu. Niwakaribishe Watanzania wenzangu na wote ambao wamekuwa na mahitaji na wanataka wakutane na Mungu. Uponyaji utakuwa mwingi hapa na utakuwa ni bure. Tumemwona Mungu kwenye mikutano hii na tunamtarajia Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha na niwatakie baraka nyingi tunapoendelea na mkutano mkubwa. Sasa nimlete kwenu mhubiri ambaye ndiye atakayeenda kuhubiri siku hizo 5 na Mungu atamtumia kwa ishara na ajabu nyingi. Mchungaji na mwinjilisti Johannes Ambriza kutoka Sweden. Naomba tumpokee. You are welcome.
Thank you. Thank you. Asante. Yeah. All right. I'm a simple street boy.
Mimi ni mtu wa kawaida kabisa, tena mtoto wa mtaani
Started as a missionary under a tree in Kenya
ambaye nilianza huduma yangu chini ya mti kama missionary kule Kenya zaidi ya miaka 30 iliyopita,
30 years ago. We had no loudspeaker systems,
na wakati huo hatukuwa hata na spika moja.
no lights, no stage.
Hey, wala hatukuwa na taa unazoziona jukwani.
I slept on a cowskin,
Mimi nililala kwenye zizi la ng'ombe kabisa,
took my bath in the river.
nilioga maji mtoni.
So what you are seeing
Kwa hiyo unachokiona mbele yako
is an answer to prayer.
unayaona majibu ya maombi.
This stage belongs to no singer
Jukwaa hili sio mali ya mwimbaji yoyote
and not even to me.
na wala sio mali yangu mimi.
This stage is the stage of Jesus Christ.
Ili jukwaa ni mali ya Yesu Kristo mwenyewe.
And we have come for that reason,
Na kwa sababu hiyo tumekuja
that God anointed Jesus Christ of Nazareth
ya kwamba Yesu, Mungu alimpaka Yesu Kristo wa Nazareti,
with Holy Spirit and power.
alimpaka kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu.
And he was going about doing good,
Alitembea akitenda mema,
delivering all who were oppressed by the devil,
akiwafungua wote waliokuwa wamefungwa na shetani,
because God was with him.
kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye.
And we have come with God
Na tumekuja na Mungu huyo
to bless the city of Dar es Salaam.
kulibariki jiji la Dar es Salaam.
We are here to pray for the nation.
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya taifa.
We bless Mama Samia Suluhu Hassan.
Tunambariki Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais.
We bless the government.
Tunaibariki serikali yake.
We are here to pray for peace and prosperity
Tumekuja hapa ili tuombe kwa ajili ya amani lakini na mafanikio.
and preach the matchless gospel of Jesus Christ.
Lakini tuhubiri injili isiyogoshiwa ya Yesu Kristo.
As you can hear, I have been praying and using my voice a little bit
Kama ukinisikia sauti yangu ni kama ina kamkwaruzo fulani hivi, maana nimeitumia kwa maombi kwa muda mrefu.
because this is not a concert.
Wapendwa, hili si tamasha la kawaida.
Demons will fly out.
Mapepo hapa yatapeperuka, yataondoka.
The blind will see.
Vipofu wataona, viziwi watasikia, na
The deaf will hear. And Jesus will be seen in Dar es Salaam.
Yesu ataonekana hadharani katika jiji la Dar es Salaam.
I want to thank all of you that have come
Nataka niwashukuru ninyi wote ambao mmekuja
for serving Jesus this day.
kulitumikia shauri la Bwana na kazi hii ya Mungu.
Some of you may not even confess my faith.
Wengine inawezekana wala sio wa imani yangu mimi.
It doesn't matter.
Hii naomba niwaambie haijalishi.
You're part of my team today.
Hey, ninyi ni sehemu ya timu yangu leo katika kazi.
Thank you so much for promoting Jesus Christ.
Asanteni sana. Asanteni sana kwa kumuinua huyu Yesu Kristo.
I was a street boy,
Mimi nilikuwa mtoto wa mtaani chokoraa.
and I became a gentleman because of the gospel.
Lakini baadaye nikawa mheshimiwa kwa sababu ya Injili.
And we know God can turn every prostitute into a virgin.
Naomba niwahakikishieni Mungu anaweza akamgeuza kahaba kuwa mwanamwali.
Every prostitute can become a fine lady.
Kila kahaba anaweza kugeuzwa kuwa binti mzuri.
We will preach the gospel drunk in the Holy Ghost.
Tutaihubiri Injili.
Amen.
Tutalewa Roho Mtakatifu.
We say like the apostles, you have to excuse us.
Tunaongea kama mitume.
Tunaomba mtusamehe wapendwa, si kile mnachoamini.
It is not as you believe. It's only 9 o'clock in the morning,
Ni saa 3 tu asubuhi.
but we are already tipsy.
Lakini naomba niwaambie tayari sisi wote tumelewa, yani tumelewa roho.
This whole crew is drunk on the Holy Ghost wine.
Hii timu unayoiona hapa mbele tayari imeshalewa Roho Mtakatifu.
We are here to preach,
Tuko hapa tuhubiri,
drink the Holy Ghost wine,
tunywe kabisa ile divai ya Roho Mtakatifu.
and stay drunk until Monday.
Lakini tutabaki tumemlewa Roho mpaka Jumatatu baada ya mkutano.
So with this, I want to open up
Kwa maneno haya nataka nifungue.
the Explosion of Joy Festival.
Nataka nifungue ule mlipuko wa furaha Dar es Salaam.
Amen.
Dar es Salaam 2023.
Hapa Dar es Salaam 2023.
Now, I want you to be able to ask each and every one of my team questions.
Lakini niwaruhusuni sasa muwe huru kuwaulizeni maswali mmoja kati ya wanatimu wangu wote.
Everyone is available.
Kila mmoja yuko tayari.
We are so blessed to have Rose Muhando with us,
Tunajisikia vizuri kwamba tunaye Rose Muhando pamoja nasi.
Miriam Lukindo Mauki,
Tunaye Miriam Lukindo wa Mauki, tunaye Julia Ulkanda, tunaye Baba Kanemba,
Julia Vilkanda, Baba Kanemba, this lion here, Timothy Mwita,
tuna bonge ya Simba hapa anaitwa Timothy Mwita,
and this Brazilian pit bull.
lakini tuna Mbrazili huyo hapa ameacha soka, yeye anapiga injili.
And we are many, many that have come to Dar
Lakini tunao wengi watakao kuja Dar es Salaam kutoka kote duniani ili kumtumikia Mungu.
from all over the world to serve the Lord. We are all simple people.
Naomba niwaambie sisi wote ni watu rahisi wa kawaida.
You won't see any stars when you come in here at night, but you will see the actions of the Holy Spirit.
Naomba niwaambie hamtaiona kila atakayekuja hapa jioni, mtayaoneni matendo ya Roho Mtakatifu.
So feel free to ask them questions,
Niombe uwe huru kuuliza swali,
but remember, they are all drunk.
lakini kumbukeni wote wameshalewa roho, si ndio?
All right?
It is an honor to meet you.
Ni heshima kubwa sana kuwaoneni.
My name is Fernando.
Jina langu naitwa Fernando,
I'm the director for SOS.
mimi ni mkurugenzi SOS,
And I also have the honor to be the co-evangelist with Evangelist Johannes Amritza.
lakini pia ninayo heshima ya kwamba mimi ni mwinjilisti mwenza pamoja na Johannes Amriza.
I came from Brazil.
Mimi ninatoka Brazil.
I'm Ronaldinho's brother.
Mimi ni ndugu yake na Ronaldinho.
I'm just kidding. I'm not Ronaldinho's brother.
Tafadhali, mimi sio ndugu yake. Nilitaka tu nitanie kidogo.
But I have a very similar story with Evangelist Johannes.
Lakini nina habari inayofanana sana kwa karibu na ya Johannes.
My father was not at home.
Baba yangu mimi alikuwa naye kama chokorato, alikuwa hakai nyumbani.
My mother was just a teenager.
Mama yangu mimi aliyenizaa alikuwa ni kijana rika, mtoto mdogo chini ya miaka 18.
She had to work.
Ilibidi afanye kazi.
And so I like to say I got a street education,
Kwa hiyo na mimi nilipata elimu ya mtaani, ya uchochoroni.
street university.
Nilisomea chuo kikuu cha mtaani, uchochoroni.
And so we all sit here today
Wote tuliokaa hapa leo
so excited
tukiwa wenye furaha,
to proclaim the gospel of Jesus Christ,
tuko hapa kulihubiri na kulitangaza jina la Yesu Kristo.
because it was the gospel
Maana ilikuwa ni injili
that had the power to take away the addictions,
ambayo iliweza kuwa na nguvu ya kuondoa uraibu,
to take away the depressions,
iliondoa ndani msongo,
to heal the traumas of my childhood.
Come on, brother.
hey. Lakini ikaondoa mateso yangu yote ya utotoni.
I was arrested many times.
Mimi nilikuwa ninafungwa kila wakati.
I was on drugs.
Mimi nilikuwa ninashughulika na madawa.
I had no one to teach me how to be a husband,
Sikuwa na mtu yeyote aliyekuwa tayari kunifundisha kuwa mume mwema, kuwa baba,
how to be a father, how to be a man of God, a man of integrity.
lakini pia kuwa mtu wa Mungu, mtu mwenye maadili.
And then the gospel came.
Lakini injili ikaja
And I heard that Jesus Christ had a plan for my life.
na nikasikia ya kwamba Yesu ana mpango mwema na maisha yangu, na nikaambiwa ni bure.
And he was free. That's why when we come to a city,
Na ndio maana tunapolijia jiji lolote,
we don't come selling oil and water.
hatuji kuuza maji wala mafuta,
We don't come to take money at the end of our services.
na wala hatuji kukusanya fedha mwishoni mwa mikutano yetu.
We come with a free meeting,
Tunakuja na mikutano bure, tunakuja kuihubiri injili bure,
with a free gospel, because we met Jesus for free.
maana sisi wenyewe tulikutana na Yesu bure,
And he died on the cross so that he can forgive us for free.
na yeye alikufa msalabani ili atusamehe bure.
It costed him everything.
Naomba niwaambie, ilimgharimu kila kitu.
It costed me nothing.
Mimi hainigharimu chochote.
And so we want to represent Jesus in Dar es Salaam.
Kwa tuko hapa ili tumwakilishe Yesu Dar es Salaam.
I know I can speak for the entire team
Najua naweza nikaongea kwa timu nzima
that Tanzania is our favorite country.
Na kwamba Tanzania ndiyo nchi yetu tunayoipenda zaidi kuliko nchi nyingine.
Amen. It might be the coconut rice.
Inawezekana labda ni wali mzuri, ubwabwa uliopikwa na nazi.
It might be the tangawizi.
Inawezekana ni ile chai nzuri ya tangawizi.
Don't forget the Chaga Mutori soup
Or the mutori soup.
Lakini pia naomba tusisahau mtori mzuri na supu ya Kichaga.
We can go on and on to tell you
Naweza nikatoa orodha ndefu ya mambo tunayoyapenda.
everything we love about Tanzania.
Naomba niwaambie tunapenda kila kitu cha Kitanzania.
I think this is our 18th festival here in Tanzania.
in Tanzania.
Nadhani huu ni mkutano wetu wa 18 ndani ya nchi ya Tanzania.
We've preached more in Tanzania than any other country in Africa.
Tumehubiri zaidi Tanzania kuliko nchi nyingine yoyote katika bara la Afrika.
We believe the heaven is open over Tanzania.
The other countries are jealous of Tanzania.
Yes.
Tunaamini ya kwamba Bwana ni mwingi hapa Tanzania, lakini tunaamini mataifa mengine ya Afrika yanayoionea wivu Tanzania.
Because we have come here more than any other nation. Let me just give you a little direction about SOS.
Maana naomba nitoe maelekezo machache kuhusu SOS.
We have come here with over 100 missionaries from over 20 countries.
Tumekuja hapa na zaidi ya wamishonari 100 toka zaidi ya mataifa 20.
We have trained over 2,000 local workers.
Tumewafundisheni zaidi ya watendaji 3,000 wa Tanzania.
Many of our team members live here in Dar es Salaam.
Na baadhi wengi wa watendaji wetu wanaishi hapa Dar es Salaam.
And we have mobilized a city
Lakini pia tumelihamasisha jiji
to see an amazing move of God.
ili ya kwamba waweze kuona mwendo na mwenendo na mtembeo wa kimungu.
At this moment, as I speak to you, we have something called the SOS Aid
Katika muda huu ninapoongea na wewe, tuna kitu kinaitwa misaada itolewayo na SOS,
that are serving in many of the schools around the city.
ambao sasa hivi ninapoongea wanazunguka huko kwenye mashule wanatoa misaada.
We have SOS Kids
Tuna huduma inaitwa SOS, huduma ya watoto ya SOS.
that are in the many schools in Dar es Salaam right now.
Hivi ninavyoongea wako katika shule nyingi Dar es Salaam.
And we come here with one of the biggest stages in the continent of Africa.
Lakini mwanangu, tumekuja hapa na bonge ya stage kuliko mastage yote Afrika.
Not one that we paid for.
Na naomba niwaambie hakuna mtu ambaye amedai wala hii sisi tumelipia.
We still very simple missionaries.
Na sisi bado ni wamishonari wa kawaida kabisa.
We flew economy here.
Na sisi hapa tukipanda ndege tunapanda lile daraja dogo lile la chini.
My shoes is 10 years old.
Viatu vyangu nilivyovaa ni vya miaka 10 iliyopita.
I had to change the sole on it.
Wakati mwingine lazima niondoe soli mwanangu, nipige ya kibongo bongo niweke ya kawaida niendelee na maisha.
My suit is a gift from one of your bishops.
Lakini pia suti niliyovaa ni zawadi toka kwa maaskofu wenu.
We are not here for finances.
Hatuko hapa kwa ajili ya mambo ya fedha.
We are here for the gospel of Jesus Christ.
Tuko hapa kwa ajili ya injili ya Yesu Kristo.
And Jesus has bought us this stage.
Na Yesu mwenyewe ndiye aliyetununulia jukwaa hili.
So we sit on the grace right now.
Kwa hiyo tumekaa penye neema ya Bwana sasa hivi.
And we are dependent upon the grace this week.
Lakini tunaitarajia na kuitazamia neema wiki hii.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu kutuletea mkutano kama huu kwetu imekuwa ni neema kubwa. Ni kwamba Mungu anaendelea kutukumbusha kwa ajili ya maisha yetu tulionayo kwa sasa na baadaye katika uzima ule wa milele. Lakini jambo kubwa ninalolifahamu mimi kwamba ukiona Mungu ameleta mtu kutoka mbali kuja kwako kukuambia kwa habari ya maisha yako, maana yake ni kwamba Mungu ana haja na wewe. Kwa hiyo basi mkutano huu umeletwa mahali hapa kwa wakati maalum kwa sababu tunajua Mungu ana haja na Watanzania. Biblia inasema kila bonde litajazwa na kila mlima utashushwa. Kwa hiyo tumekuja kujaza mabonde, tumekuja kushusha milima na kusawazisha makorongo. Hicho ndo kilichotuleta, na sisi tuko hapa, na mimi kwa binafsi niko hapa kama Rose pamoja na timu nzima ya SOS pamoja na waimbaji wote kwa ajili ya kumwakilisha Kristo kweli kweli. Hatuna mashaka na Mungu tunayemwabudu, hatuna mashaka na Mungu tunayemtumikia. Sina mashaka na Yesu niliyemwamini, sina mashaka na imani yangu katika neema ya msalaba. Naijua nguvu moja itendayo kazi ni nguvu ya msalaba katika Roho Mtakatifu. Hivyo basi Biblia inasema mwenye masikio na asikie.
Amen.
Secret agenda kidogo, secret agenda.
Karibu.
Kwanza namshukuru Mungu aliyenipoza machungu na maneno ya walimwengu Kweli Mungu sio mzungu, hafitinishi na machungu, hakuninyima langu fungu.
You hear mzuri?
Amepindua ajenda, ameharibu ajenda, amezifuta ajenda, ameharibu ajenda,
Come on. Come on. Come on. Come on.
nitang'ang'ana ng'ang'ana kama defender, no retreating, no surrender.
Come on.
Asante sana Miriam, karibu.
Thank you.
Miriam, karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Julia, ninatoka Sweden.
Amen.
Nina furaha sana hapa Dar es Salaam leo.
Wow.
Nakupenda Tanzania sana sana. I am here as a singer.
Come on. Mimi niko hapa kama mwimbaji.
And I've seen many festivals in SOS.
Nimeona mikutano mingi sana katika SOS.
I have the honor to work with evangelists for 20 years.
Imekuwa ni heshima kufanya kazi na mwinjilisti kwa miaka 20.
And what I've seen is everywhere we go,
Yote ambayo nimeyaona kote tulikoenda,
we are not having a church conference.
hatufanyi semina za kikanisa.
We are having a festival.
Tunafanya matukio ya kimikutano.
And this year we named it the Festival of Joy.
Na mwaka huu mikutano yetu tumeiita mlipuko wa furaha.
Because when people come to this field,
Maana watu wanapokuja katika viwanja hivi,
we will know that people will receive something from God.
tutajua na tunajua ya kwamba watu watapokea kutoka kwa Mungu.
If they come depressed, they will go home free.
Oho, wakija wakiwa wana mateso wanaondoka wakiwa huru.
If they come worried, they will come home feeling joy and hope.
Wakija wakiwa na wasiwasi wataondoka wakiwa na furaha.
If people coming here sick, we believe that they will walk home healed.
Wakija hapa ni wagonjwa wataondoka wakiwa ni wazima.
And that's why we know that this is a joyful ground.
Na ndio maana tumeuita uwanja huu kuwa uwanja wa furaha.
Everyone is welcome, especially those who normally doesn't go to church.
Kila mmoja anakaribishwa. Na zaidi sana wale ambao hawakanyagagi kabisa kanisani.
We want to reach everyone,
Tungependa kumfikia kila mmoja, wazee kwa vijana.
the young and the old, the Muslims, the Hindus, and the Christians.
Oho, Waislamu, Wahindu na wasio na Mungu.
Everyone is welcome to rejoice with us,
Kila mmoja anakaribishwa kufurahi pamoja nasi, kumsherehekea Bwana.
celebrating Jesus.
Kuna furaha,
Amen.
Yeah.
kuna furaha pia.
And the theme song of the festival
Oho, tunao wimbo maalumu wa mkutano.
is a song that God gave me in Swahili.
Ni wimbo ambao Mungu alinipa kwa Kiswahili.
Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo. Kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha katika nyumba ya Mungu, kuna furaha hapa leo.
Oh, hapa leo.
Hallelujah.
Asante sana, asante sana.